Juzi juzi nilikuwa nazungumza na rais wa Uganda. Tulikuwa na upungufu sisi wa sukari karibu tani 40,000 kwa sababu ya mvua zilizonyesha, mashamba ya miwa ya viwanda vyetu yakawa yamezama kwenye maji, kwa hiyo yasingeweza kutengeneza sukari. Lakini uzalishaji wa sukari Uganda ukawa mzuri. Nimezungumza na mzee wetu mzee Museveni, akasema wala usihangaike, tutakuuzia tani 26,000. Ameshatuuzia na tani zimeshaanza kuja hapa. Kwa hiyo wala hakuna upungufu wa sukari. Lakini wanaoficha ni wanafiki, watu wabaya. Wanaficha sukari haipo, sukari ipo. Sasa mipaka tungekuwa tumeifunga, tungepata hiyo sukari kutoka Uganda. Imekuja kwa meli kutoka Jinja, na rais akatuweka watu pale aka escort mpaka Mwanza. Imeanza kuingia. Lakini nyingine iliingia kupitia bandari ya Dar es Salaam zaidi ya tani 10,000. Ni kwa sababu biashara lazima iende. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waumini, magonjwa yamekuwepo, ukoma ulikuwepo. Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kama hivi. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa 8 ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza kutalii. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli. Wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri. Na mimi nimeshatoa maagizo kwa waziri wa maliasili pamoja na waziri wa uchukuzi waruhusu hizo ndege ziingie, na wala hawatawawekea karantini. Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za CORONA, aende akaangalia wanyama huko, akacolonize huko, akaende shughuli zake.